Jayna, karibu kwenye show.
Asante sana.
Hivi kuna baridi sana eh?
Yeah, sana sana sana.
Da, kuna baridi kweli?
Hata kama sasa hivi nitazama eh.
Ah, okay sawa. Mimi nataka tuanzie kwenye hii ngoma. Ulisema uling'ang'ana sana tuanze na hii ngoma. Kwa nini ulikuwa unatamani sana tuanze na hii ngoma? Ulitamani tuanze na hii ngoma ambayo tulikuwa tunaipiga hapa.
Yeah. Okay.
Nataka nifahamu sababu iliyopelekea mpaka ukasema tuanze na hii ngoma kuliko ngoma zingine.
Okay. Yeah. Kitu cha kwanza kabisa ni track ambayo nilifanya na wasanii ambao nawaamini actually. Nini ni watu ambao kwanza wananiamini mimi afu pia ninawaamini pia.
Ah.
Umeona?
Ah.
Na ni track ambayo kati ya track zangu zote,
Mm.
sijui semeje, unajua kuna ile unafanya kazi alafu wewe mwenyewe msanii unaifeel kwamba da hapa kweli nilifanya kazi, umeona?
Mm. Oh yeah.
Yeah, so naikubali sana, ni moja kati ya ngoma ambazo nazikubali sana eh.
Okay.
Yeah.
E bana, moja ya ngoma ambazo nazikubali sana Jayna bana. Tujue story yako kidogo. Jayna ilitokea wapi? Of course before hajaanza kufanya muziki na ilikuwaje akaingia kwenye game?
Alright, Jayna bana, mimi ni mzaliwa wa Mwanza.
Mm. Oh yeah.
Mwanza na mziki specifically nimeanza mwaka 2015.
15.
15, yani kwa Mwanza na brother wangu mmoja hivi anaitwa Adolf Beats.
Ah, Ado.
Yeah, producer in Mwanza there.
Okay.
Actually by then alikuwa Mwanza, sasa hivi I guess yuko Dar, yeah.
Mm. Yeah.
So alitokea kuniamini, akanipa nafasi na nilitambulishwa kwake na brother Nchama, Nchama the best kama unamjua, yeah.
Chama the best. Okay.
Hivi tulianzia nyuma kidogo, nikammeet na Nchama, nikamweleza kwamba da brother, mimi napenda muziki, umeona.
Mm.
Akaniambia kwamba don't worry, chukua namba yangu nini, tutawasiliana, umeona. Kwa Nchama akaniintroduce kwa nani? Kwa brother Adolf, yeah.
Okay.
Kwa hivyo tukaenda ni kama miaka miwili nafanya mazoezi nini, wananiangalia, yeah.
Mm.
So by 2017 ndo nikatoa track yangu ya kwanza kabisa ambayo tulipa jina la Try Me.
Mm.
Yeah, kipindi hicho kwa nikafanya audio video nini. Yeah.
Okay.
Kwa from then it's been a long journey. Nimekuwa nikifanya mziki on and off. Yani nafanya mziki napotea, nafanya mziki napotea, lakini ni kwa sababu ya changamoto mbili tatu. So unajua tena kwenye mziki huwezi ukasema yani vitu ni slope mwanzo mwisho, yani hivyo. As msanii ambaye anachipukia na nini, yeah.
Oh yeah.
Nilikuwa napitia challenges kadhaa, lakini ndio hivyo mpaka sasa hivi nafanya mziki, yeah, since 2015.
Nataka nifahamu kitu kimoja kutokea kwako.
Okay.
Nchama ulikutana naye wapi? Nchama alikuwa anakaa Bugarika eh?
Well,
Nadhani ndio mtaani kwao.
yeah.
So it means wewe pia unakaa Bugarika.
Hapana. Mimi nakaa Nyakato Meko.
Ah. Ah, Meko.
Meko, yeah.
Okay. Meko kuna wenyewe wanaita kuna Meko South sijui na Meko nini?
Actually sijui maneno ya majina yanayotumika mita hiyo, lakini niko kuna Meko, kuna sijui nisemeje, kuna Nyakato Meko Kangae, kuna Meko Majanini, kuna ya, lakini mimi niko Meko Majanini.
Mm. Oh yeah. Meko Majanini. Okay, sawa. Umesema unakuwa in and off, in and off. Hiyo ya kusema in and off, huoni kama kuna namna ambavyo mashabiki unawapoteza? Alafu unakuja kuanza nao upya tena?
Ah, no, let me say something. Ninaamini kwamba okay, ninaamini in pace yangu mwenyewe, unaelewa? Yani unajua kuna ile msanii unafanya mziki lakini unakuwa na pressure ama unaogopa kwamba nikipotea kidogo nitapoteza fans, unaelewa?
Mm. Mm.
Lakini kwa msanii ni binadamu pia, sawa? Mwanamuziki ni binadamu pia ambaye kuna muda unapitia changamoto fulani ambazo ukisema kwamba niendelee kupush because of kuogopa nitapoteza fans, unakuona ya unafeli kwa namna fulani.
Mm.
Sijui, yani wengine wanachukulia kama ni kufeli pia ukifanya hivyo, lakini mimi naona ni namna moja ambayo msanii anaweza akaendelea kujifunza na kujijenga, kwa sababu mimi nikipotea sio nakuwa nimelala ama yeah, naendelea kufanya mazoezi, naendelea kuangalia wasanii wengine wanafanyaje, naendelea kujifunza.
Mm.
Kwa hata kama nikija nikarudi, most of the time I come with something better than hata nilichokuwa nafanya mwanzo.
Oh yeah.
Yeah.
E bana, big time sana kwake, anaitwa Jayna, tunapiga naye story mbili tatu hapa. By the way ni kwamba niko na Ekosana Terrace, niko na CD ya Tanzania kama vile nakwambia. Of course Sauti za Busara pia wapo hapa, lakini pia acha nikwambie kwamba bana, nilisahau kitu kimoja. Ngoma Kitaa wamekuja na slogan yao mpya, Ngoma Kitaa for 2022. Sasa hivi wanakuambia unaweza kujisajili pia kikundi chako cha ngoma ukaburudika pia. Ngoma Kitaa, kumbuka ni tamasha ambayo inafanyikaga of course mtaa, yani cheza ngoma watu wana enjoy na vitu kama hivyo. So platform Inakuwa inafanyika hapo. Big time sana kwa Nelly Sostenes ambaye pia ni mratibu mkubwa wa Ngoma Kitaa kwa miaka yote, lakini for this time around karudi tena Nelly Sostenes. Tapiga naye story hapa before Ngoma Kitaa ijaanza, lakini sasa hivi acha ni beautiful story hiyo ambayo unasikiliza, ambayo pia inaweza kukujenga wewe ambaye unapenda asili zaidi ile muziki na maisha kule ambako tumetokea pia. Umesema wewe ni mkazi wa Mwanza. For this time uko Dar au vibana?
Yeah.
Uko Dar kwa muziki au uko Dar kuna issue zingine?
No, actually Dar, kilichonileta Dar bana ni masomo.
Ah, okay.
Nimekuja Dar, okay, nimekuwa nikija Dar tuseme, lakini officially nilikuja Dar 2017 baada ya kumaliza kidato cha sita.
Mm. Oh yeah.
Yeah, na by then nilikuwa off, tuseme as I said on and off, nilikuwa off kwenye swala zima la muziki.
Mm. Oh yeah.
Kwa nimeingia chuoni, baada ya hapo nikawa okay, baada ya kumaliza chuo nikaondoka Dar kwa miaka 3.
Mm.
miaka.
Kwa tena Mwanza.
No, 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 sio Mwanza actually.
Ukaenda Arusha.
Sio Mwanza, yani nikaenda Arusha.
Oh yeah.
Cause yeah, nikaenda Arusha nikakaa miaka 3 hiyo, lakini pia nilipokuwa Arusha nilipata, sijui tusemeje, sijui niite motivation ama ni nini, lakini I got some brothers ambao walitokea kuniamini pia.
Mm. Yeah. Okay.
Mmoja kati ya producers anaitwa Easy Solo.
Oh yeah.
Alikuwa kwenye production moja, studio moja inaitwa Phantom Music Records in Arusha.
Okay.
Yeah, akaniamini tukaanza kufanya kazi.
Mm.
Na baada ya muda fulani tulifanya kama tracks mbili, akahamia Dar. Mimi kipindi hicho bado niko Arusha, umeona.
Oh yeah.
Kwa wakati ninafanya na Easy Solo nilifanikiwa kukutana na producer mmoja anaitwa KZ.
Mm.
Kuna studio moja inaitwa Kazawaza Records in Arusha.
Mm.
Aliniamini pia akanipa nafasi. Kwa hiyo baada ya Easy Solo kuhamia Dar, mimi nika move na KZ.
Okay.
Tukaendelea kupiga kazi. By mwezi wa 9 mwaka jana ndio nikarudi Dar.
Mm. Rasmi.
Yeah.
Oh. Kwa sasa hivi tuko Dar.
Yeah.
Tunakaa Dar, mishemishe zetu Dar.
Kila kitu Dar.
E bana, kila kitu Dar kwa sasa hivi. Jayna yuko hapa. Iliendeshwa, ilikuwa ni semina ya hip hop ile pale Nafasi Art Space. Ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlihusika pale.
Yeah. Yeah.
Nataka nipe matokeo ya kile kitu. Baadaye nipige story na ndugu zangu pale. Sikupata nafasi ya kuhudhuria, lakini najua wale mliohudhuria mlipata kitu. Hebu tell me that kile ambacho kiliendelea hapo kimekujenga kiasi gani na ni kitu gani ambacho unaweza ukasimulia kwa watu kuhusiana na hip hop?
Well, I say ile event ilikuwa event moja kubwa sana.
Mm.
Yaani ni event ambayo ilinipa nafasi kubwa ya kujifunza. Because kulikuwa na artists mbalimbali kama Leon, I think unampata.
Mm. Yeah.
Yeah. Nilikuwa naye pale.
Mm.
Kulikuwa na sister mmoja anaitwa Jacqueline, Gina na wengine wengine, umeona?
Okay. Mm. Oh yeah.
But it was something kwa mtu ambaye anafuatilia hip hop na anapenda kujifunza hip hop kiundani zaidi.
Mm.
Ilikuwa ni experience moja aina yake kwa sababu tulimeet na watu mbalimbali, tukajifunza vitu mbalimbali kwa sababu tulianza kama 2-3 weeks before.
Mm.
Yaani tunakutana, tunafanya mazoezi, tunajifunza, tunaelimishana na nini, tuna get kufahamiana na nini. Yeah, so mpaka siku ya mwisho ya event yenyewe ilikuwa yani kwa mtu ambaye kama kweli kuna mtu alihusika pale na hakugain kitu, yani hasara kwake.
Mm. Mm.
But in reality mimi nilijifunza vitu vingi sana, na ni watu ambao nilikutana nao pale ni watu ambao naweza nikasema kwamba they changed my life kwa kiasi fulani. Yaani wameweka impact fulani kwenye maisha yangu na kwenye the way naona mziki wa hip hop, the way naangalia game ya mziki ilivyo. Unajua kwenye mziki bana kuna vitu vya aina nyingi, umeona, especially mziki wa hip hop.
Mm. Oh yeah.
Lakini kuwa nao pale nafasi ilinipa nafasi ya kujifunza vitu vingi ambavyo mimi specifically toka nianze mziki ni miaka mingi sana, lakini sikuwa nimevijua ama sikuwa ninauelewa navyo, umeona.
Okay. Mm-hmm.
Yeah, kwa ni nafasi nzuri sana. Kwa afu pia wale watu bado wapo mpaka sasa hivi. Kwa yani if someone gets a chance pale nafasi, yeah.
Jayna baada ya kwenda pale na before ya kwenda pale, na maana ametoka na kitu kipya zaidi.
Yeah, of course.
Unaweza kuwa mwalimu wa watu wengine mtaani.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakupa challenge sana kwenye game?
Challenge kwenye game.
Mm.
Ah, Let me think. Challenge kwenye game. Maybe tuseme when it comes to media promos.
Mm.
Nikitoa kazi, issue ya promo, cause you know mziki sana sana hip hop haujapewa kipaumbele sana kwenye issue ya media.
Bwana we.
Yeah. Yani ni kiukweli yani kuna artist unakuta msanii anajua kabisa yani, lakini unakuta akitoa kazi as long as it's hip hop, afu watu wengi siku hizi wanasikiliza R&B, Afro, Afrobeats, midundo hiyo hapo umeona.
Kweli?
Kwa mtu ukitoa kazi ya hip hop yani unakuta you get very few listeners, umeona.
Oh yeah.
Kwa hiyo unakuta changamoto kubwa na I think ni kwenye media. Media zimekuwa expensive sana. Alafu kama ndio hivyo unafanya hip hop, support ni kidogo sana compared to aina nyingine ya muziki.
Bwana we. Noma sana. Juzi kulikuwa na kikao bana. Sio kama ulikisikia kile. Mnataka kuonyesha tuzo zenu za hip hop. Nikki Mbishi alikuwepo pale anaongoza jahazi Baghdad.
Well, kile kikao nilikisikia sema mimi sikuweza kuhudhuria.
Oh yeah.
Yeah. Cause nilisikia, no, sikusikia kilichozungumziwa.
Lakini ulisikia sikia kilizungumzwa hichi. Mm.
Yeah, japo nilijaribu kupata updates ya kilichoendelea lakini sikusikia. Yani sidanganye niseme muongo.
Oh yeah. Nataka nifahamu wewe unafikiri sasa hivi ni wakati sahihi wa wana hip hop kuwa na tuzo zao?
Yeah. Actually hakuna wakati sahihi.
Mm.
Kila wakati ni wakati sahihi.
Oh yeah. Ziko zile tuzo zingine zile haziwahusu wana hip hop mpaka muonyeshe tuzo zenu.
Kiukweli muziki bana, hip hop.
Mm.
Hip hop, hip hop, hip hop.
Inaonekana hip hop imekuwa kipengele sana kwenu.
Yeah, imekuwa kipengele. Alafu ukizingatia wasanii wengi sikufichi, yani wasanii wengi hawajasajiliwa. So unajua kuna ile kujiandikisha sijui BASATA sijui TMA.
Mm. Ukiwemo wewe.
Yeah. Unakuta kama msanii ndio unafanya kazi lakini kuna haki unakuwa huzipati.
Mm. Kwa nini sasa wewe hujasajiliwa? Tuanzie kwako.
Mimi well, niko na plans lakini
Mm. Since 2015 for this time around 2022.
yeah.
Miaka 7 hiyo.
Okay, let me say something. Sio kwamba nafanya hivyo kwamba sitaki kusajiliwa, kujisajili huko.
Mm.
Ni kwa sababu kwanza the challenges media na nini, kwa sababu wasanii wengi, okay, mimi specifically I'm based on online zaidi.
Mm.
YouTube, Audiomack, Instagram, what. Nimebase zaidi huko, umeona.
Yeah.
Lakini kusema kwamba nikijisajili, okay, nitapata haki ambazo hizo haki maybe kwa sasa hivi sijui niseme sija
Uzipati.
so sizipati, like it's like my focus haiko huko zaidi, japo niko na malengo ya kufanya hivyo.
Mm.
Cause kuna umuhimu wake pia, alafu pia kuna haki ambazo sizipati kama sijajisajili, umeona. Kwa ni kitu ambacho kiko kwenye plan zangu kwamba nije nijisajili, niwe msanii ambaye anatambulika kisheria kwamba ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, vitu kama hivyo ya.
Yeah.
Lakini it took me time ku realize kwamba kumbe kuna umuhimu nikijisajili, umeona. Sema sasa hizi sasa ni kama the more watu wanaendelea kufahamu muziki, the more watu wanaendelea kujikuta kwenye muziki, inaweka umuhimu wa mtu kuwa umesajiliwa kwenye.
Okay. Wewe mara mwisho kupeleka wimbo wako ukashika hivi mwenyewe kwenye flash ukapeleka radio station au television ni lini?
Okay, it's crazy, lakini the last time nimefanya hiyo kitu ilikuwa 2019.
Bwana wewe.
Yeah, honestly 2019.
Tangia hujafanya tena ni.
Sikufanya tena kwa sababu nilipeleka my track siku hiyo, nikapewa interview.
Mm. Mm.
I can't call it a proper interview. Kweli kwa sababu the day napeleka kazi is the day brother Neo Mitego alikuwa ametoa track yake pia.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa the day mimi nimeitwa for the interview na yeye akawa ameitwa, sijui, okay, mimi msanii mdogo, you understand?
Mm.
Mimi msanii mdogo, kwa hiyo tumefika pale, it's like the whole interview it was about him, na mimi my track ilichezwa siku hiyo tu, haikuchezwa tena.
Eh? Mm. Bwana wewe.
Umeona? Na kuna medias nyingine, okay, sitataja media yoyote, lakini kuna medias nyingine pia unakuta unaomba wa play nyimbo yako, wanakwambia maybe, unakuta maybe jamaa anakuambia maybe tuma kiasi fulani tupige nyimbo yako, tucheze nyimbo yako maybe kwa kipindi fulani, maybe wiki moja, mwezi mmoja, umeona?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unatuma pesa, Nyimbo inapigwa siku moja, siku tatu, afu uisikii tena, umeona?
Bana we.
Ile kitu inavunja moyo, inakatisha tamaa, umeona? Alafu pia baada ya kufeli vile, naita kufeli kwa sababu ile ni discourage kwanza. Japo mimi sio mtu ambaye I get discouraged huko ndo I get discouraged kwenye sekta zingine. Kwa hiyo nilivyokuwa discouraged kwenye issue ya media, okay, nikahamia kwenye issue ya online, umeona?
Digital.
Kwa hiyo ya digital promotions na kiukweli ilienda vizuri.
Oh yeah.
Especially because pia sina rush ya muziki kutoka kimziki, yani unajua kila mtu anataka kutoka, sawa, lakini mimi sina ile kwamba lazima nitoke, lazima nitoke mwaka huu, sijui lazima nitoke, na ndio maana mimi it's easy kwenda on and off nikiona kwamba maybe it's too much pressure on me kwa kipindi hiki, kwa sababu muziki ni pesa pia, unajua muziki before hujaanza kulipa lazima uinvest, you understand, lazima uinvest.
Yeah.
Kwa hiyo nikiona it's too much pressure on me, I go off kwa muda.
Unapumzika.
Sio kupumzika nini, ile tu I just don't record, I don't update anything, napotea kwa muda. Lakini as long as kazi zangu ziko online, I promote online. Kwa hata nikiwa off still naendelea kupromote kazi ambazo nimeshatoa. Kwa hiyo unakuta kwamba sijui nimepata fans wengi, siwezi nikasema ni fans, I call them my family because ni watu ambao kwa hata kile kidogo, because hata pale nilipofikia mpaka saa hizi it's not my best.
Oh yeah.
Yeah, I'm aiming for something bigger than that. Na ndio maana nikienda off na nini, nikirudi I do something, yani kuna kwa maybe tuseme kwenye credit tunaweka +1 kwenye kazi zangu, umeona?
Oh yeah.
Kwa hiyo nikipotea nikirudi +1, lakini online pia imenipa watu wengi wa muhimu sana, watu wakubwa. Huyu unakuta mwingine hakupi support maybe ya pesa ama ya kuchukua maybe kazi yako ama management ama nini, lakini anakuja tu anakutumia text on your phone, Instagram maybe, bana, kazi yako kali sana, endelea, tunakuwatch. Umeona, yani mtu mkubwa kabisa hata hujategemea, lakini ndio hivyo. Umeona, kwa I'm sure people are watching out there, yani bila mimi kujua wala nini, but I'm sure people are watching. So yeah.
Kuna watu ambao umewacha mtaani kule ambao wanasikiza radio station always.
Yep.
Ukibezi online huoni kama wale kuna namna ambavyo wakupati?
Yeah, it's true. Na naiangalia hiyo pia. Okay, naiangalia japo sijaifanyia kazi. Lakini it's something I'll be working on very soon. Yani soon nitakuwa naifanyia kazi hiyo kwa sababu yeah, nahitaji mziki wangu ufikie sehemu nyingi, ufikie watu wengi, kwa hiyo sijafanya hivyo, lakini nina plan hiyo kwamba nifikishe mziki kila kona hadi watu wa mtaani wausikie.
E bwana hajafanya hivyo lakini anatamani watu wa mtaani pia wafike huko. Jayna ana kitu cha mwisho ambacho penda kushare na mashabiki zake.
Well, I just want to say watu wasikate tamaa.
Kwa nini unasema watu wasikate tamaa?
Unajua in life you just focus on what matters. Kwa sababu kama mimi nimeanza mziki 2015, bado nafanya mziki, it gets hard. Sawa. Na wasanii wengi wanajikuta wana drop out of music. Mimi nina marafiki ambao kipindi hicho naanza walikuwa na wenyewe wanafanya mziki, lakini sasa hivi hawapo, umeona? Ni kwa sababu ya zile discouragements, especially because hakuna network sasa hivi ambazo zina support wasanii, especially wasanii wa hip hop. Lakini kutokata tamaa ina impact kubwa sana kwenye game, kwenye muziki wa mtu binafsi. Yani tuseme kama muziki wangu una patience, kutokata tamaa ina impact kubwa sana. Na as I said, nimeanza 2015 mpaka sasa hizi kuna vitu sijavifanya, kwa mfano kufikisha muziki huko street, kuwafikia watu wengi zaidi, ama kujisajili BASATA, sijui TMA, sijui nini, vyote hivyo sijafanya, lakini sijakata tamaa, na the more naenda kwa the same slow pace naenda nayo bila kukata tamaa, najikuta milango inazidi kufunguka, nazidi kumeet watu wengi zaidi ambao unakuta wananiamini, wana nini. Kwa I'm quite sure hata kama saa hizi maybe naona mwanga kidogo, lakini I'm very sure the future is bright. Umeona?
Bana, the future is bright. Anazungumza Jayna kupitia kurasa kwa Instagram, anatumia Jayna Music, so unaweza kumcheki hapo Instagram, Facebook na Twitter. Kote nadhani jina hilo hilo eh.
Yeah,
Okay, YouTube pia jina hilo hilo Jayna Music. So mcheki huko, kuna kazi zake nyingi sana huko.
Nenda kazi cheki, lakini pia utakuwa unazipata kupitia hapa hapa Midundo Radio. So we request track yoyote kwenye time yoyote utaipata hapa. Mimi naitwa SWAIBA Tanzania, ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter. Of course, leo ni siku pekee ambayo tutaenjoy, tutapiga music, lakini tutakutana tena Alhamisi kwa sababu kesho ni sikukuu, kesho kutwa ni sikukuu, so hata kama tujaalikwa inabidi tuforce tutafute mialiko huko, lakini nashukuru sana nipata mwaliko wa Nedy Music hapa. Of course nadhani ndugu zangu wa Kinondoni kesho tunakutana hapa. So tutapiga story nyingi sana hapo. Ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter, SWAIBA Tanzania of course, ukurasa ule mama ambao tunatumia midundo_online kupitia Instagram, tucheki huko Midundo Online Media kupitia YouTube, so cheki huko pia uweze kuenjoy zaidi. By the way, ni kwamba kama unaona clip zote, interview zote za video pale YouTube, yupo jamaa wangu anaitwa Director PK kupitia Instagram, so unaweza kumcheki hapo pia ukapata mambo yake mengi sana ambayo anafanyaga hapo, inakuwa ni mzuka.